Msichana huyo bila kufikiria mara mbili alimtupia asidi usoni rafiki yake wa karibu zaidi. Kisha akiwa na tabasamu la uovu, alimsukuma rafiki yake mpaka akateleza ili apate nafasi yake kama mchezaji mkuu wa dansi ya ballet na kuoa katika familia tajiri ili aishi maisha ya anasa. Lakini licha ya mpango wake uliofikirika vizuri, rafiki yake alibaki hai. Hata hivyo, uso wake ulichomeka kabisa na akawa msichana mbaya sura. Alipomwona rafiki yake akiishi maisha ya anasa kwenye televisheni, aliapa kwamba atairudisha heshima yake iliyopotea na maisha yake kwa gharama yoyote. Kwa ajili ya kisasi, alitumia akiba zake zote na kupitia upasuaji 99 ili kufanya uso wake uwe sawa kabisa na wa rafiki yake. Kisha, akijificha kama muuguzi, alikwenda moja kwa moja kwenye chumba cha hospitali ambapo rafiki yake alikuwa amelazwa. Tayari alijua kwamba rafiki yake wa uongo alikuwa amekuwa na wapenzi wengi na kwa sababu ya mimba za mara kwa mara, sasa hakuweza kuzaa mtoto, na ikiwa mchumba wake bilionea angegundua, angeondoa harusi na familia yake ingekuwa maskini. Kwa sababu ya hili, wazazi wa msichana walikuwa na wasiwasi mkuu na msichana alikuwa anawaomba msaada kwa dharura. Basi baba yake alifikiria wazo na akasema kwamba mtu mwingine angebidi amchukue nafasi yake. Msichana aliyesimama nje alisikiliza hili na kutumia fursa hiyo, alibisha mlango kwa kujifanya kuwa anafanya ukaguzi haraka tu rafiki yake alipofungua. Mlangoni, alishangaa kumwona muuguzi na mara akawaita wazazi wake. Mara tu wazazi wake walipofika pale, nao walishangaa pia kwa sababu alionekana sawa kabisa na binti yao. Mara wakamuita ndani na wakati wa mazungumzo akamtolea mpango mkubwa. Kwanza msichana alikataa, lakini rafiki yake alipompa dola milioni 5 na kusema kwamba pesa hizi zingetosha maisha yake yote, akakubali kwa kukosa la kufanya. Na ndivyo mpango wake wa kisasi ulianza. Muuguzi alipokuwa tayari na kuandaliwa, rafiki yake alimuona na kutambua kuwa alionekana sawa kabisa naye. Kwa hiyo akamtuma akutane na bilionea badala yake, lakini alikuwa akiwaangalia wote kwa siri kupitia kamera iliyofichwa. Alipowaona wakiwa karibu sana, alienda wazimu kwa wivu. Siku ya pili, bilionea mwenyewe alikuja kumdropisha msichana nyumbani na kwa upendo akampa mchuzi ambao alikuwa ametengeneza kwa mikono yake ili apone haraka. Lakini kutoka nyuma, rafiki yake aliona kila kitu na kuona mtu mwingine mahali pake, alienda wazimu kwa hasira. Endelea kufuatilia Mrembo Swahili, asanteni.